Tabora, karibu Toronto.
Naomba niwashukuru sana ndugu zangu wa NMB pamoja na TFS kwa kuchagua kata ya Ifucha kuja kufanya maadhimisho ya miaka 25, lakini kwa zoezi zuri kabisa kabisa la kupanda miti kata ya Ifucha. Hongereni sana na nawashukuru sana.
Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda, kuhifadhi na kutunza miti, Benki ya NMB Kanda ya Magharibi imezindua rasmi kampeni ya upandaji miti milioni 1 kwa nchi nzima kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu TFS, ambapo kwa mkoa wa Tabora jumla ya miti 250 ya aina mbalimbali imepandwa katika kijiji cha Kazima, kata ya Ifucha, manispaa ya Tabora.
Kulingana na takwimu za mwaka 2010 zilionyesha kwamba nchi yetu inapoteza jumla hekta 372,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hali hiyo inatishia ustawi wa misitu nchini. Kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao, mwaka 2023, kauli mbiu ya kitaifa inasema "Mti wangu misitu yetu, tupande miti kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji." Kwa hiyo tunaona kwamba kazi hii ambayo tunaitenda hapa ya upandaji wa miti imelenga kuchangia mchango, kuongeza nguvu katika kuunga juhudi za serikali kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni eneo salama, usalama wa maji, usalama wa chakula. Ifahamike kuwa idadi ya watu inaongezeka na mahitaji ya nishati pia yanaongezeka. Nichukue fursa hii kuombea wananchi wote, kila mmoja kuanzisha utaratibu wa kutunza na kupanda miti katika eneo lake kwenye kaya yake ya nyumbani, lakini pia kwenye maeneo yetu ya mashamba kuhakikisha unatenga hata ekari moja tu ya kupanda miti kwa ajili ya kukusaidia wewe kupata nishati ya kuni pamoja na mkaa.
Kongole kwa benki ya NMB kwa kuliona hili na kuamua kutumia sehemu ya faida wanayoipata katika kutunza na kuhifadhi mazingira nchini.
Mwisho wa mwezi wa Januari mwaka huu tulitangaza faida ya kihistoria ambayo benki ya NMB ilipata kwa mwaka wa 2022. Lakini katika faida hii tulitenga kiasi cha shilingi bilioni 6.2 kwa ajili ya kuirejesha kwa jamii kwa maana ya corporate social responsibility. Na kwa mujibu wa sera yetu NMB, asilimia 1 ya faida baada ya kodi huwa tunatoa kwa ajili ya CSR, ambayo faida yetu mwaka jana ilipaswa kutenga shilingi bilioni 4.2, lakini kwa kuyajali mazingira na kutambua umuhimu wa kuwa na maendeleo endelevu, bodi ya wakurugenzi pamoja na management iliridhia kuongeza shilingi bilioni 2 zaidi na kuifanya kuwa maalum katika ajenda endelevu kwa maana ya sustainability agenda ambayo imetuweka hapa leo katika kuhakikisha tunapanda miti.
Kwa mujibu wa taarifa uharibifu wa mazingira nchini ya mwaka 2010, jumla ya hekta 372,000 za misitu zinapotea kila mwaka kutokana na sababu mbalimbali, ambapo hapa afisa rasilimali watu NMB makao makuu Emmanuel Akonia anatangaza donge nono kwa shule za msingi bara na visiwani zitakazofanya vizuri katika upandaji, uhifadhi na ukuzaji wa miti.
Kwamba shule itakayokuwa mshindi wa kwanza katika upandaji na ukuzaji wa miti itazawadiwa shilingi milioni 50. Hii ni shule ambayo itakuwa imepanda miti 2,000 na kufanikiwa kukuza asilimia 80 ya na zaidi ya miti yote waliopanda. Mshindi wa pili atazawadiwa shilingi milioni 30. Hii ni shule itakayoweza kupanda miti 1,500 na kuweza kukuza asilimia 70 na zaidi ya miti yote waliopanda. Mshindi wa tatu atazawadiwa shilingi milioni 20 huku akitakiwa kupanda miti 1,000 na kufanikiwa kukuza asilimia 70 na zaidi ya miti yote waliopanda. Katika shule itakayoshiriki katika utaratibu utakaoweka watapata miti 1,000 na kila shule itazawadiwa shilingi milioni 2 na cheti wakikuza asilimia 60 na zaidi ya miti waliopanda.
Siwezi kusema mengi, ila nasema huo mradi nimeupokea na nitautunza, na tuendelee kutembelea pale mnapopata nafasi ili kuhakikisha kwamba mradi wetu unastawi vizuri.
Kazi ya upandaji miti kwa mkoa wa Tabora ni jambo endelevu linalopaswa kuunga mkono na kila mwananchi.
Katika manispaa ya Tabora katika mwaka 2022 2023 tumepanda miti 124,000 na tumepanda katika taasisi mbalimbali ikiwemo mashuleni, mahospitalini na baadhi ya maeneo ya sekta binafsi, lakini kwenye sehemu ya wananchi, kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo sisi kama manispaa ni wadau wakubwa sana wa TFS.
Kwa tutaendelea kushikamana, tutaendelea kulifanya hili jambo, na niseme tu NMB pamoja na maombi makubwa ya Mheshimiwa Diwani, lakini pia na sisi kama manispaa tunaomba tupatiwe miti ili tuigawe kwa watendaji wa kata 29 ili zoezi letu liwe limesambaa kwa muda mfupi.
Mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hii, katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya, anaeleza msimamo na mkakati wa mkoa katika kuhakikisha Tabora inakuwa ya kijani.
Lakini pia kama nilivyosema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu naye ni jemadari katika zoezi hili la kupanda miti, naomba tumpongeze, ambapo ametoa maelekezo kwa kila mtoto atakayezaliwa mzazi wake ahakikisha anampandia mti hasa wa matunda, lakini pia kila kaya kupanda miti isiyopungua 5 kila msimu wa mvua, na tunaomba watendaji wa kata wasimamie hili. Kwa hiyo sisi mkoa tumeelekeza kila wilaya ilete mikakati ya kutekeleza maelekezo hayo mazito sana, angalau kila mwezi, ili mkoa wa Tabora tuongoze nchini katika zoezi zima la kupanda miti.
Hakika zipo faida katika upandaji, uhifadhi na utunzaji wa miti na misitu, hususan pale linapokuja swala la biashara ya hewa ukaa, hasa katika mkoa huu wa Tabora ambao misitu yake inaunda asilimia 38 ya misitu yote Tanzania bara.
Na sisi Tanzania tunaungana na mataifa yote duniani kutengeneza itifaki za kimataifa katika swala nzima la kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo nishukuru sana ofisi ya makamu wa rais kwa kutupa mwongozo na kanuni hizo ambazo sisi mkoa tunakiri kwamba zitatusaidia sana katika kusimamia biashara hii ya hewa ya carbon. Na mojawapo ya eneo ambalo sisi kama mkoa tunashauri kulingana na kanuni hizo zimetupa uhuru wa kushauri ni pamoja na kuhakikisha tunafanya quantification ya hewa ya carbon iliyopo, kuandaa kufanya studies mbalimbali ili tunapoingia ubia au tunapotafuta wawekezaji ile miradi iweze kuwa na value for money au iweze kuwa na tija kwa taifa letu, kwa taasisi husika na kwa mwekezaji anayetaka kuingia kwenye biashara hiyo.
Ni imani kuwa kupitia shindano la Kuza Miti Tukutunze kwa shule za msingi litakaloendeshwa na benki ya NMB kwa kushirikiana na TAMISEMI litaamsha ari na hamasa kwa watoto, vijana na Watanzania wote kuona umuhimu wa kupanda miti, iwe ni miti ya matunda, kivuli, mbao, hata mapambo.
Hata kijiji cha Kazima tayari tumeshaelekeza miti zaidi ya 4,500 na leo tunakwenda kupanda miti 300. Niombe walau kwa uchache katika vijiji vitatu, kila kijiji angalau apate miche 150 ambavyo ni kijiji cha Ugundu, kijiji cha Ifucha na kijiji cha Usuhilo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.